Kwa majina naitwa Edward bin Lumanija. Mimi ni katibu hamasa wa tawi la Kanindo. Kifupi mimi nafurahia kwa mchezo huu kwa ambavyo umechezwa na hili kombe letu la Joyce Challenge Cup. Kwa kweli hili kombe linatuweka vijana, kutuimarisha viungo kuviweka sawa, na vile vile kutuimarisha vijana kuwa wamoja, na vile vile sisi kama Kanindo tunafurahia kwa pointi ambazo tumezipata leo dhidi ya Ndofe. Hakika mimi nimefurahia na hizi pointi japo tumetoka draw. Draw na yenyewe ni moja ya matokeo.
Mimi ni Abel Ruzalia Rusana, mwenyekiti wa jumuiya ya vijana tawi la Ndofe katika kata hii ya Kishiri. Nipo katika uwanja wa Kanindo, eneo la makaburi hii, kwa ajili ya kushuhudia mechi kubwa iliyokuwa inapigwa leo ya kati ya Ndofe pamoja na vijana wa Kanindo FC kwa kombe letu ambalo limeendeshwa katika mashindano ya Joyce Challenge Cup. Katibu wa hamasa wa chama chetu cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Mwanza kwa jumuiya ya vijana. Mechi ilikuwa ni njema na mechi ilikuwa ni nzuri. Nimeona vijana wa Bukaga walikuwa vijana wa Kanindo walikuwa vizuri, lakini vijana wa Kishiri pia walikuwa vizuri na mchuano ulikuwa mkubwa pia. Kwa hiyo nizungumze matokeo, mechi imeisha bila bila. Pande zote mbili hakuna aliyeweza kuona lango la mwenzake. Matokeo haya kama mwenyekiti wa jumuiya ya vijana tawi la Ndofe nimeyapokea katika positive way kwamba vijana wamejitahidi, lakini nafasi hawakupata kuweza kuzitumia. Lakini hata vijana wa Kanindo pia wamepambana vizuri, lakini pia hawakupata nafasi ya kuweza kufika katika lango la vijana wa Ndofe FC. Sambamba na hilo, mashindano haya yameanzishwa kwa lengo kubwa sana kwa ajili ya kuhamasisha wananchi na vijana kuendelea kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, ambako mwaka huu tunao uchaguzi wa wenyeviti wetu vya mitaa, lakini mwaka kesho tunao uchaguzi mkubwa wa serikali. Niwatie moyo wananchi wote kwamba na vijana wote tuendelee kujitokeza katika michezo hii kuimarisha na kukiweka chama chetu katika uwezo mkubwa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimeamua kuweka mashindano haya, lengo kubwa zaidi ni kuwaita vijana na kuhamasisha wananchi waendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi.